Nimefanya hivi. Mungu alikuwa kutuambia kwamba haijalishi dhambi zetu ziwe nyekundu sana, lakini atazifanya kuwa nyeupe kuliko theluji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Katika siku ya leo Mungu anataka turudilie, tuache njia zetu mbaya, tuache tabia ambazo tunafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tuache njia zetu mbaya, Mungu naye atagairi makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Zaburi 145 8 hadi 9 tuende kusoma.
Zaburi ngapi? 145
Aha, 8 through 9.
8 to 9. Inasema hivi. Inasema Bwana anafadhili. Inasema Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. 9 inasema Bwana ni mwema kwa watu wote na rehema zake zi juu ya kazi zake zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa inatuambia kwamba Mungu si mwepesi wa hasira, Mungu ni mwepesi wa rehema, anajaa rehema ndani yake. Tukija mbele za Mungu, tukija mbele za Mungu tukitubu, tukiacha dhambi zetu, na Mungu naye atatengeneza. Mungu naye atatubadilisha, atatugairi sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka mfano wa Yona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma pale katika kitabu cha Yona 3:10 inaongelea kuhusu Mungu alivyokwenda kusamea watu wa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka jinsi Mungu alimtuma Yona kwenda Ninawi kuwahubiriwa juu ya dhambi zao kwamba watubu. Na watu wale walisikia injili ya Yona na wakatubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawe katika siku ya leo, haijalishi kama umefanya dhambi kiasi gani, haijalishi kama umemkosea Mungu, Mungu anakuambia uache njia zako mbaya. Mungu anakuambia uache tabia zako mbaya, uache mambo yako ambayo unafanya, na katika siku ya leo anahitaji umrudilie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji umrudilie. Bwana Yesu asifiwe. Tuache dhambi zetu, tuache mabaya ambayo tunayatenda, naye Bwana atatusamea. Alikuwa kutuambia kwamba yeye ni Mungu anajaa rehema na fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Yeye si mwepesi wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atasamea makosa yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia kumbuka mfano mwingine ni mfano wa mwana wa mpotevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana mpotevu. Pia kumbuka ile wiki pia mchungaji alihubiri kuhusu mwana mpotevu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu alikwenda kumkosea baba yake, lakini akajitambua makosa yake, akakwenda kujifahamu hadi akaenda hadi akarudia mbele za baba yake, na baba yake akakwenda kusamea na akagairi makosa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nawe kwa nini usiwe kama mwana mpotevu? Kwa nini usiwe kama mwana mpotevu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji tumrudilie Mungu, tuache njia zetu mbaya. Mungu naye atasamehe na kugairi makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache njia zetu mbaya. Mungu atabadilisha, atasafisha na kutuheshimisha na kutakasa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Pia mfano wa Nuhu na safina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nuhu alikuwa mtu mkamilifu, mwenye haki na alikwenda pamoja na sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa kizazi cha Nuhu walikuwa wanafanya maovu mbele za Mungu. Walikuwa watu ambayo wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hasira ya Mungu, Mungu akamtuma akamwambia Nuhu ajenge safina. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ataleta gharika la maji juu ya watu wao, kwa sababu walikuwa wanafanya maovu na mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia gisi Nuhu alikuwa anafanya bidii kujenga hiyo safina. Alikuwa anawahubiria watu, alikuwa anawaonya kuhusu waache dhambi zao, waache njia zao mbaya na wamrudilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawahubiria na kuwaonya kwamba Mungu ataleta gharika la maji na wataangamia kama hawakurudi nyuma, kama hawakumrudilia Mungu na kuacha njia zao mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe kama watu wa kizazi cha Nuhu.
Amen.
Tusiwe kama watu wa kizazi cha Nuhu, walionywa wakaonywa, lakini hawakusikia. Walikuwa wanamcheka Nuhu, walikuwa wanamdharau Nuhu. Alikuwa anahubiria, lakini walikuwa wanaona kwamba maneno yake ambayo anahubiria haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama watu wa kizazi cha Nuhu. Na mwisho Mungu akafunga ile safina. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho Mungu akafunga ule mlango wa safina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujiulize hivi, parapanda ikilia, Yesu akija kuchukua kanisa utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.